Kulingana na mwakilishi wa wadi ya Ndalu, kaunti ya Bungoma, Nathaniel Aseneka, amewataka wananchi kuiga mfano wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwa kuleta taifa pamoja.
Upendo tuzingatie. Jamii ya Kenya, upendo tuzingatie. Upendo huo utatuzalia mtoto anaitwa umoja. Hatutakuwa na umoja kama hatuna upendo. Kwa hivyo wacha tusaidiane, kila mmoja apende mwenzake bila kuangalia ni kabila gani, bila kuangalia ni dini gani. Hiyo tu ndio itatupa maendeleo katika maeneo yetu.
Aliyesema haya kwenye hafla ya mazishi ya Aneta Kagaya Ogola, mwanaye daktari wa hospitali ya Mukumu Baston Ogola, nyumbani kwake katika kijiji cha Ndalu, ambaye alipatikana ameaga.
Tutapata maendeleo yoyote bila kuzingatia ama bila kukuza hayo ambayo nimetaja na tumetajiwa katika neno la Bwana. Kwa hivyo wacha tuendeleze. Tumeona ile handshake mahali imetufikisha, imetupa changamoto. Tafadhali, tukitaka kuona nchi hii inaendelea mbele, wacha tukuze huo upendo, tuulee na tuendelee mbele.
Vilevile, mwakilishi wadi ya West Sabatia Henry Asava amewataka wabunge wa bunge kuu kulegeza msimamo wao wa kuzuia fedha zaidi kwenye serikali za kaunti.
Kule juu wanasema pesa zisikuja mashinani. Na wao hizi pesa CDF zinafanya kazi, zinafanya kazi. Na zakao zinafanya kazi. Kwa nini wakaenda pale wanasema pesa zisikuje kwa kaunti? Ni kwa sababu ni wanadanganya, si ndio? Wanadanganya, wanapenda sisi, lakini wakati wa pesa hawataki pesa ikuje kwa sisi.